Mtabibu Sultani Mitimingi kwa sasa hivi anapatikana Kahama, yupo Kahama akiendelea na kazi zake za kutibu kwa kutumia dua na mitishamba. Na kwa watu mnaopatikana kanda ziwa, mkihitaji kumwona mtabibu Sultani Mitimingi unaweza ukaja Kahama Kakola. Tunajua kuna watu wamekuwa na malazi tofauti tofauti sana na utukabili kwenye hususa jamii yetu ya Kitanzania, kuna matatizo mengi sana. Kuna watu wamekuwa wakisumbuliwa na mambo majini, mahaba. Kuna watu wanasumbuliwa na mashetani mabaya. Kuna watu wanasumbuliwa na mambo ya uzazi. Kuna vitu vingi sana vinavyosumbua jamii. Mtabibu Sultani Mitimingi ni mtabibu wa tiba asili, anatibu kwa kutumia dua na miti shamba. Kwa ndugu zetu mnaotokea nchi za nje, mnaweza kuwasiliana na mtabibu Sultani Mitimingi, maana anatibu hata ukiwa nje ya nchi, matibabu yake yanakufikia. Na utakachotakiwa kufanya tu utakapomtafuta mtabibu Sultani Mitimingi, unaweza ukajitambulisha unapotokea, shida yako na jinsi ya kuweza kukusaidia. Yeye ndio anaweza akakwambia kipi kinafanya na kipi kifanyike kwa ajili ya kukusaidia. Unaweza ukamhitaji mtabibu Sultani Mitimingi, labda haja afanye kazi kwenye mkoa wako, mahali unapopatikana. Endapo ukishindwa kufika kwenye ofisi zake, unaweza ukawasiliana naye. Miti shamba imeletwa kwa ajili ya kujitibu, na hasa vitabu vimeandikwa kajitibuni kwa miti shamba. Hivyo basi, kama unasumbuliwa na matatizo, unahitaji kumuona mtabibu Sultani Mitimingi, unaweza kuwasiliana naye kwa namba ambayo ni 0753 26 61 39, na Instagram utampata @Sultani Mitimingi, na Facebook ana page inaitwa Afya. Ukienda kwenye page ya Afya Facebook, mtabibu Sultani Mitimingi, mtabibu wa tiba asili, anayetibu kwa kutumia dua na miti shamba. Kuna watu wana malazi, kuna mtoto anafikisha mpaka miaka 10 lakini ana tabia ya kukojoa kitandani, anaota usiku, anaongea. Yote hayo ukikutana mtabibu Sultani Mitimingi ataweza kukusaidia na kuhakikisha tatizo lako linaondoka mara moja. Bingwa wa tiba asili pamoja na dua. Asante.